Kwa majina ninaitwa CHIFU Joel Barton Mwakatumbula ambaye ni chifu wa himaya ya Masoko na pia ni chifu mkuu wa kabila la Wanyakyusa. Cha kwanza kabisa siku hii ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo aliyeruhusu hii siku kuwepo na kufanikisha hili tamasha la utamaduni. Ni tamasha la tatu ambalo linajulikana kwa jina la Kikulukulu Mpalano. Kwanza kabisa pia napenda kuishukuru halmashauri ya Rungwe ambayo imeniwezesha kwa kila namna mpaka nikafanikisha hili tamasha. Pia napenda kumshukuru mgeni rasmi ambaye alikuwa ni DC wilaya ya Rungwe pamoja na safu nzima ya watumishi toka wilaya ya Rungwe wa chama na serikali waliofika hapa wamehudhuria. Pia napenda kushukuru uongozi wa watumishi wote wa halmashauri ya Busokelo waliokuja kuniunga mkono katika siku hii ya leo. Lakini pia napenda kuwashukuru machifu waliohudhuria hapa, Chifu Mwakarobo toka Mbande na Chifu Mpange toka Seria na Chifu Mwakibwili kutoka Masebe na machifu wote ndani ya halmashauri ya Rungwe na Busokelo pamoja na machifu waliohudhuria toka Ileje. Pia napenda kuwashukuru waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali hapa nchini Tanzania ambao walikuwepo wameniunga mkono siku hii ya leo. Lakini bila kuacha wana himaya ya Masoko na watu wote waliotoka sehemu mbalimbali, Busokelo, Kyela, wengine wametoka Mbeya waliokuja kuhudhuria hili tamasha. Ni tamasha ambalo kwa kweli limetia bashasha, lilinoga na limefana sana. Pia lilikuwa na jumbe nzito nyingi mbalimbali kwa ajili ya kuiasa jamii kuto kuendeleza kuwa na tamaduni za kigeni. Pia na kufundisha ni namna gani tutunze mazingira, kwa sababu haya matamasha hizi tamaduni zinaenzi pia utunzaji wa mazingira, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye Tanzania ya kijani. Kwa hiyo ni lazima tutunze mazingira, pia tuwafundishe watoto wetu kutunza mazingira, pia tuwalisishe watoto wetu mila na desturi. Kwanza ni lazima kwamba watoto wetu waone, wajifunze na wacheze. Lakini haya yote nategemea kwamba yataendelea kufanyika, na hili tamasha ni tamasha la tatu ambalo lakini limekuwa ni la kipekee kwa sababu limefana sana. Na nitarajia kwamba Mungu akinipa uzima nitafanya tena tamasha kama hili kunako mwaka kesho. Lakini pia napenda kuasa tu watu kwamba katika haya matamasha ni lazima tujifunze kitu, tusiondoke bure. Tujifunze ni nini tumekifanya na ni nini kinahitajika kwamba tuendelee kukifanya kwa ajili ya tamaduni zetu hizi za Kitanzania, pia za tamaduni za Kinyakyusa, za Kitanzania na Kiafrika kwa pamoja. Bila kusahau kwamba yatupasa kwamba katika tamaduni zetu tuendelee kutenda mema, pia tukipinga ukatili wa kijinsia, hususa unyanyapaa, hususa kuwanyanyapaa na watu wenye mazingira magumu. Pia tukumbuke kwamba hii siku pia hii tamasha liliambatana pia na maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, napenda kwamba niishie hapa. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.